Semaje, hatimaye dakika 90 zimemalizika kwa timu yetu ya Simba Queens kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mtani. Mechi ilikuwaje dakika zote 90? Mchezaji gani bora kwako ulimuona kiujumla, performance ya mchezaji mmoja mmoja, lakini hatimaye tupo kileleni tukimdidimiza mpinzani mwingine ambaye tunashindana naye katika mbio za ubingwa.
Ya, tunayo furaha kubwa ushindi wa leo dhidi ya Yanga Princess. Ni ushindi ambao tulihitaji sana kwa sababu kuu mbili ama sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza, tulihitaji kujisimika zaidi katika kilele cha msimamo wa ligi kuu ya wanawake, na tumekuwa na perfect start, tumeshinda michezo yote minne na sasa tumefikisha alama 12. Ni mwenendo mzuri sana wa Simba Queens. Kongole kwa Simba Queens, kongole kwa benchi la ufundi la Simba Queens. Lakini tulihitaji vile vile kupata ushindi kwa siku ya leo kwa sababu ya kulipiza kisasi. Kwenye ngao ya jamii alitufunga Yanga Princess kwa mikwaju ya penati na haikuwa kwa ubora wao. Sisi tunafahamu ni kwa nini walitufunga, na sababu kubwa ni kwamba asilimia kubwa ya wachezaji wetu hawakutimia na waliotimia walikuwa frustrated, kwa sababu unaambiwa unacheza mara hauchezi, mara una kibali mara hauna kibali, unamtoa mchezaji kisaikolojia, na watoto wa kike hawa wakipata mtikisiko kidogo inawaondoa kabisa. Wakanufaika na hizo sababu za nje ya uwanja wakapata ushindi. Kwa hiyo tulihitaji kushinda hii leo ili tuwakumbushe kwamba we are Simba Sports Club, sisi ni bora dhidi yenu mara 10,000, na hilo limeonekana. Lakini tulihitaji kushinda hii leo kwa sababu ya kumuondoa kabisa Yanga Princess kwenye mbio za ubingwa. Tumemwacha alama 9. Sioni ya Mungu mengi, na mpira unadunda na mpira una maajabu wake, lakini sioni, kusema kweli, sioni Yanga Princess akitufikia na kutupita kwenye sioni akifukua, yani Simba Queens tupoteze mechi tatu mtawalia, jambo ambalo haliwezekani kweli kweli. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba huyu tumesha mueliminate, si mpinzani wetu tena kwenye mbio za ubingwa. Sasa tunamwangalia adui yetu namba 1, JKT Tanzania. Kwa hiyo tulihitaji kushinda mchezo huo ili kupunguza maadui, tubaki na adui mmoja, tujue tunahangaika naye vipi. Lakini tulihitaji kushinda mchezo leo ili kuendeleza positive atmosphere ndani ya klabu yetu. Senior team inafanya vizuri, kila mwana Simba yuko very happy, na Simba Queens wanahitajika kufanya vizuri ili kila mwana Simba awe na furaha kote kote, isiyo huku ana furaha huku ana wasiwasi, yani unakuwa kama daladala Gongo la Mboto, huku ufito mwekundu huku wa njano. Unatakiwa uwe kama daladala za makumbusho, rangi moja tu ya zambarau. Hiyo ndio Simba Sports Club ambayo sisi tunaitaka. Kwa hiyo tumeshinda hii leo, kwa kweli we are very happy.
Semaje, tulikuwa bora kwenye maeneo gani? Lakini pia hapo hapo uwanja ulikuwa full house leo, lakini robo tatu ya mashabiki hii leo walikuwa ni mashabiki wetu.
Wameshazoea kuja hapa, kwa hiyo wanafahamu. Yani mashabiki wa Simba akilala akiamka anajua nina jukumu katika uwanja wa KMC. Lazima tuwape kongole wapinzani wetu, nao walikuwa na ubora wao, na kama sio ubora wao maana yake ni kwamba tungeweza kuwafunga magoli mengi zaidi, lakini ubora wao ukawasaidia walao kupata kufungwa goli moja na Simba hii hatari ya Simba Queens. Kwa hiyo kiujumla mpinzani naye alikuwa bora na sisi tulikuwa bora zaidi. Tumepoteza nafasi nyingi, a very clear chance, right, kama tungeweza kuzitumia maana yake tungemfanya vibaya, lakini nafasi nzuri ambayo tumeipata, Vivian Corazon ameonesha ukongwe wake, ameonesha ubora wake, ameipa Simba Queens alama tatu muhimu kweli kweli.
Kwa kasi, kwa resi tuliokuwa nayo, tuna dalili ya kutetea ubingwa.
Ya, tunahitaji kuongeza nguvu zaidi. Unaposhinda manake unaongeza wapinzani zaidi. Atakayekuja huku baada ya mechi leo manake anakuja na nguvu zaidi. Sasa lazima tuongeze nguvu na sisi, lazima tuongeze volt ya umeme na sisi, ili atakayekuja apigwe shot. Kwa hiyo tunahitaji kuboresha ubora wetu, na dalili za ubingwa zinaonekana, though it's too early, lakini lazima tujipe hayo matumaini chanya ili tuendelee kupambana zaidi. Isingekuwa rahisi kwa Yanga Princess kutufunga kwa sababu Asilimia kadhaa ya wachezaji wamewachukua kutoka kwetu ambao tuliwaacha. Maana yake wamechukua dusted material kutoka Simba Sports. Sasa haiwezekani tuje kufungwa na wachezaji ambao kwetu walikuwa hawana nafasi, kwetu walikuwa hawana msaada, waje waweze kutudhuru. Ni jambo ambalo haliwezekani. Football ina njia zake. Kama una mchezaji second hand atakupa matokeo second hand. Kama una mchezaji mzuri utapata matokeo mazuri.